Usalama umeimarishwa katika maeneo ya mpakani kaunti ya Mandera ambapo watu 7 wameuawa kufuatia shambulizi la vilipuzi vya kutegwa ardhini eneo la Arabal. Watu wengine 13 wamejeruhiwa kwenye shambulizi hilo lililotokea baada ya gari walimokuwa wakisafiria kukanyaga bomu katika eneo la Hagarsu. Faisal Abdurrahman ana maelezo zaidi.
Ni shughuli nyingi zinazoshuhudiwa katika hospitali ya rufaa ya Mandera. Hapa waliojeruhiwa wakiletwa kwa matibabu na jamaa nao wakitaka kujua hatma ya jamaa zao. Shambulizi la saa 1:30 asubuhi katika eneo la Hagarsu lililo kilomita 8 kutoka mji wa Mandera kuelekea Arabia likiwatia wengi hofu. Kulingana na kamanda wa polisi kaskazini mashariki Rono Bunei, shambulizi hilo lililotekelezwa na magaidi wa Al-Shabaab liliharibu kabisa gari hilo.
We have some officers who are stationed in Milimafisi from GHU, and they were on foot patrols along that route. So they are the first respondents on the ground. So we are yet to know why the other two vehicles diverted from passing through that road on the culvert side. Could be, we are yet to know.
Waliofariki ni kina mama watatu na wanaume wanne, huku wanne kati ya majeruhi 13 wako katika hali mahututi.
In total, there are about 13 casualties, the way Chief Officer has said. Those are 3 female. Of this female, there is a 3-year-old girl who got the fracture tibia fibula. And we are also received 7 bodies. Of these, we have a female. We are trying to stabilize the rest of the patient, 4 of them which are critically injured.
Kamanda huyo anasema hajabainisha idadi ya abiria waliokuwemo ndani ya gari hilo lililokuwa likisafirisha mifugo sokoni, japo anakiri kuwa huenda walikuwa wengi kupita kiasi.
You are all aware that that is a rural area and the mode of transport is very rare. So I think even the vehicle was so overloaded. There was a big number than it is required. So there are still some people who are uncounted.
Bunei anasema wanasaka magari mawili ambayo yalikwepa sehemu ambapo kilipuzi hicho kilikuwa kimetegwa, polisi wakiamini kuwa walifahamu kuwepo kwa kifaa hicho. Inasemekana kuwa magaidi hao walikesha sehemu hiyo kabla ya kutekeleza shambulizi hilo. Tukio hili likijiri siku chache baada ya mataifa ya Uingereza, Marekani, Ujerumani na Ufaransa kutoa tahadhari ya ugaidi kwa raia wake kuwa waangalifu wanapozuru maeneo yenye watu wengi. Faisal Abdurrahman, Runinga ya Citizen.